Bwana, inakuwaje? Mimi naitwa Tizo Media bwana, tuko Nyali Cinemax ambapo hapa kuna uzinduzi wa Diani Movie na mazaba tu speak, tuko na Magwaya ndani, nitaka tukujua ujio wake Magwaya, alafu vile vile maybe anahusikaje na upande wa Diani Movie mpaka tumempata. Inakuwaje Magwaya?
Mimi niko fit bro.
Shwari kabisa.
Yep.
Bwana, siku nyingi hatuonani.
Mishe bro, mishe alafu si unajua kama rais mambo ni mengi bro, shughuli ni mingi kama leo ndugu yangu. Yani nikikwambia ile inaitwa nini ile wanaitaje? Ratiba yangu ilikuwa ngumu sana. Ukiniona nimekuja time kama hii, imekuwa ngumu. Leo Swahili Day tumekuwa Swahili Pot, tumekuwa Diani kule tulikuwa tuna launch Dola Super Cup Kwale Edition. Yani mishe kibao.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi.
Bwana sawa.
Yeah.
Unahusikaje na Diani Movie mpaka umejipata hapa?
Diani Movie ni movie ya nyumbani Kwale County. Ni kazi ya Gumzo CBO ambao ni watu wangu wa karibu sana. Na vile vile kama rais lazima ni support talent. Na mimi Tizo nilikwambia mimi ninavyochukua hatamu sasa hivi kila sekta ya sanaa itachangamka. Umeona movie sasa hivi imechangamka. Jana tumeingiza Mvera Netflix, unaona. Yeah, so mambo ni mengi ambayo tunachapa kuhakikisha kwamba tuna take every aspect of the industry mahali. Hata ukiangalia music sasa hii toka tangu last year, huwezi compare 2021, 2022, 2023 na sasa hivi ambapo tumetoka 2023, 2024, kamechangamka, vijana wanajituma, kazi zinakuja zinakuwa kubwa na tuseme industry yote bro imeanza kuchangamka. And ukiangalia governments tumezileta mjengoni, ukiangalia corporates tumeziweka mjengoni, na ni katika sekta zote za sanaa mpaka mpira mpaka nini, si sanaa ya kuimba peke yake.
Bwana.
Yeah.
Sawa, speaking of kwamba jana nani Mvera imeingia Netflix, sasa hivi tumeluja tumelaunch Diani hapa na tunavyojua kwamba wewe una support sana talanta vitu kama hivi. Una mpango wa kuchukua watu wako wewe umewasaini kama Ndani Media ama vitu kama hizo ama Magwaya, wewe lengo lako ni nini hasa katika hii tasnia?
Katika hii tasnia unajua I'm presidential and therefore hii ni kazi ya Gumzo na tunaisupport, lakini ujue yani katika serikali kuna vitu tunaziita parastatal bro. Unaona? So hizi ni vitu ambazo ni wale private sector zinafanya, lakini kama rais ile tuko nayo ni vitu vingi tuko navyo ambavyo ni vya kuleta kuona kama parastatal. Sasa kama serikali tunafanya nini? Tayari tuko katika mchakato, tumeanza kuleta wasanii karibu, tumepiga zile tunaziita incentives. Kuna wasanii kadhaa ambao tumewapatia platform, tumewafund waende wa record, tunaandikia wasanii ngoma, tunafanya vitu vingi bro kama Ndani Media, lakini kuna kitu kikubwa ambao tunaenda kufanya very soon kule Kilifi ambao itakuwa ni life changing kwa creators wote wa Kilifi and everyone in every innovator na creators wote wa Kilifi, because Kilifi is the next big thing na is an area ambayo inahitaji yani kuchakachuliwa kidogo tu, kidogo tu, alafu uone sasa vile ambavyo because look at the talents ambazo ziko kule. Yeah, so ni kuchakachua kidogo, kucommercialize kidogo, kuleta mjengoni gavana pale na nini na nini na wale wahusika nini, wale vijana waanze kumonetize kule Kilifi, talents aanze kuwalipa kama vile kina Magwaya na kadhalika kadhalika.
Bwana.
Yep.
Bwana, sasa tukimalizia nayo sababu nadhani tayari movie ishaanza, nataka kuangalia, lakini nataka kidogo nikutoe nje hapa kidogo, turudi kwa ile sisi stories za mtaani ambazo zinaendelea.
No, yeah.
Nakuta jana kulikuwa na launch hiyo ya kwa upande wa Next ambayo ni Mvera. Katika Mvera pale kumehusika kina Ruby Kache, kumehusika kina Elina Sanga wale, wakina Kalamoto, wakina nani, wote wamehusika wale ndani. Kuna issue ambazo zilikuwa zikapeleka hapo nyuma kwamba Ruby Kache amfuatani na nini na nini. Last week tukapata kwa tuzo fulani hivi ya Mombasa Youth Awards na yote mkachukua tuzo pale, nakuta sijui kama hizi issues kwamba mkuja kitu kwamba kuna utofauti wako wewe na Ruby, sijui hizo story zikoje koje yani.
Nafikiri the last time tulikuwa na wewe North Coast, na nilikwambia Yeah, nilikata kuizungumzia story na okay, kikubwa ni kwamba Ruby tulianza kikazi ika graduate ikawa kiuhusiano, lakini tukafikia mahali ule uhusiano kidogo ukasambaratika wa kimahaba, umeelewa?
Nataka kuzungumzia kabisa story.
Na kusambaratika kwa ule uhusiano hakumaanishi kwamba hatuwezi fanya kazi pamoja ama kushirikiana ama kusaidiana. Kazi nyingi, hata baada ya kwamba tumesambaratika, uhusiano wetu umesambaratika, nimempa.
Ya mtoto wa kike yule, na yeye pia ananipatia kazi. Sijafuta namba yake. Ex afutui namba, bro.
Sawa, hebu tumalizie naye. Asante bro kwa muda wako, sawa.